Maana nilikuja hapa nikiwa niko katika hali ngumu kiafya, yani kila mahali niko vibaya. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, hata ile sura ya Loveness nayo naona imeanza kurudi.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Kingine ambacho pekee namshukuru Mungu, kuanzia tumeshiriki hapa ile Pasaka, ile mwili wa damu ya Yesu, afya yangu imekuwa tofauti. Namshukuru Mungu amenifungua sehemu nyingi za afya yangu. Yaani afya yangu imetengamaa kwa kweli.
Amen.
Kwa sababu hata nilikuwa siwezi kulala. Yaani nilikuwa siwezi kulala, naweza kukaa siku 3 bila kufunga macho. Sasa hivi nalala. Pia nilikuwa na tatizo kwenye moyo, yaani nilikuwa siwezi ku breathe vizuri. Nilikuwa siwezi kupumua kabisa. Yaani napata tatizo, maumivu kwenye moyo. Yaani mpaka upande wa kushoto wa moyo ulikuwa tayari na rangi, kuna rangi tofauti. Yaani nishapata weusi fulani hivi kwa upande wa mgongoni. Nilikuwa na rangi mbili. Lakini kwanza nimeshiriki ile damu ya Yesu, na juzi tena tumeshiriki ile maombi ya yale maji ambayo tulikunywa hapa. Yaani ndo nimeona akinifanyia vitu vya ajabu, maana naona mwili wangu umetakata, ni kuna ngozi inatoka kabisa, hata kwenye miguu ngozi inatoka kabisa inaanguka, na ile rangi imepotea kabisa.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Amen.
Mungu hakutuacha na kanisa pia halikuniacha. Baba yangu na mama yangu na kanisa zima, viongozi hawakuniacha, walinitia moyo, walinifariji, walilia na mimi kwa wakati ule, lakini zaidi ya yote nilimuona Mungu.
Amen.
Akaendelea vizuri. Ilipofika mwezi wa akaanza hapo hapo katikati akawa anapata shida ya kuanguka. Yaani anaamka vizuri akiwa mzima, akiwa anafanya mazoezi, mara ghafla kizunguzungu anaanguka, anazimia zaidi ya mara tatu kwa wakati tofauti tofauti. Wakati huo ukamletea shida, ule mguu uliokuwa umeunga ukafetuka tena. Tukaenda kwenye x-ray tukaambiwa mguu umeunga vibaya, inalazimika apeleke hospitali akaungwe kwa chuma. Tukaendelea kumshukuru Mungu. Watumishi wakaendelea kunitia nguvu, baba yangu, mama yangu, viongozi wa kanisa. Kwa kweli nilisikia faraja. Tukalazwa Mkwaranga mwezi wa 12, akawekewa chuma na yuko mbeleni sasa hivi kama mnavyomuona anaendelea vizuri.
Amen.
Kwa hiyo nikasema nije nimshukuru Mungu zaidi, nishukuru kanisa, maana walinibeba kwa maombi, kwa kunifuata, kwa kukaa nami. Nawashukuru sana.
Amen.
Ninaomba Jumapili tutatoa sadaka ya familia kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyotutendea. Nikilomba kanisa Jumapili mtusindikize.
Amen. Amen.
Kwa jina naitwa Saumu. Ndo mimi ambaye nilipata matatizo kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 mpaka sasa nimebakiza tu kama mwezi mmoja nifikishe mwaka mzima. Nilikuwa sitembei, nilikuwa nalala tu kitandani, lakini namshukuru Mungu kanisani hapa watu walifika wakaja kunisalimia, mchungaji, mama mchungaji, barikiwe sana. Sasa hivi naendelea vizuri, natembea japokuwa nachechemea, lakini namshukuru Mungu. Kwa hiyo Jumapili inayofuata nitakuja kutoa sadaka shukrani kwa matendo makuu Mungu aliyofanya na kunipigania.
Amen.
Ni wewe tu Bwana wa kunisaidia.